Uko na mdomo sana wewe.
Yaani wewe ulikuwa na akili ndogo aje ukasahau mwenye alisoma sava yako.
Kijana mdogo unaongea mbaya.
Nimekaa na wewe 4 years, 4 years nikikuvumilia manze, kama una hata una do.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini?
Hello Cartoon.
Hi, hello.
Kwani wewe ulikuwa na mbona hata huwezi niambia shwari?
Ah, pole sikukushow.
Okay.
Umetoka job?
Mbona nakuuliza story ya Paul na wewe unaniuliza kama nimetoka kazi?
Ah, usijam, relax, usijam.
Mimi sijajamu. Nikuuliza tu nilikuwa nauliza tu.
Sasa bado ni
I know, I know. Naona umetrend kuliko Cardi B. Hatuko na ball na ujiba baba mtoto.
Nimeona wameranda huko mtandao.
And you are happy about it.
Hiyo sija like, sijapenda.
Na kwani wewe ulikuwa na akili ndogo aje ukasahau mwenye alisoma sava yako?
Kwanza uko na mdomo sana wewe.
No, I'm trying to find the true father of your unseen baby.
Mi nakufa na suffocate.
Why are you suffocating?
Too much English, too much.
Okay, let me speak in Kiswahili. Nani alikuwa mwisho kusoma katiba yako?
DJ Shiti.
What?
DJ Shiti.
Maajabu.
Unamaanisha huyu DJ Shiti wa Kawangware?
It's complicated.
I know. Na alikupeleka kwa kitanda yake ama alimbruk?
Kwa restaurant.
Hey, that's pretty good.
Alijaribu. So, should I ask Shiti about your pregnancy?
Eh.
Hello DJ Shiti.
Hello.
Unaweza jua tarehe yenye katuni huenda mwezi?
Ai, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu.
Niambie tu, sitaambia mtu.
23 24 23.
Anasema ako na ball na first suspect ni wewe, alafu Asola.
Ati umesema ni
Katuni ako na ball yako na Uncle Sam.
How sure are you? How sure are you?
I am sure kwa sababu ulijuaje siku zake za mwezi?
Kijana mdogo unaongea mbaya.
Siongei mbaya mimi. By the way, Katuni amenituma do kutoka kwako.
Si ungesema.
So, unatoa ngapi nimpelekee?
Shilingi 200.
So hiyo kiara yako inaweza afford 200 peke yake.
Si kiara, mimi ndo nanyoaga ni style. Usiwahi ingilia kiara yangu.
Bro, I'm sorry.
Tuona nani akona mkia mrefu.
Cartoon, imagine DJ Shiti amekupea 200 shillings only.
Hiyo sija like, sijapenda.
Uncle Sam, unajua Cartoon?
Eh.
Unajua ako na ball and you are among the suspects.
I'm not a madman.
Nakwambia amekasirika na wewe.
Anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono.
Kwani nini ilifanyika kati yenu? She is my best best friend.
Kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi.
Hivyo unanirepay ni cha hiyo?
Tuliza boli.
Sami surely.
Lakini unajua my friend, ni kujipanga na nilikwambia.
Umeni disappoint. Nimekaa na wewe 4 years, 4 years nikikuvumilia manze, kama una hata una do.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini?
Mimi niko hapa na mimi niko na ball na sijui ni ya nani.
Vile mimi naona hapa maneno.
By the way, nimesikia Cartoon lazima mlijuana na yeye 4 good years. Kwani mlikutana na yeye lini?
Wakati mmoja hapo 2016.
Na by the way, nini ilifanya ukamwacha ukachukua Rachel?
Alikuwa mjeuri.
And I will never forget Waingo Comedy guy. Thank you, Zia. The best, the best thing. You're everywhere. You are always there to support. I thank you so, so much. Keep it up. Thank you.